Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Dr. Idrisa Muslim Hija, wakati akizungumza katika hafla ya kuwakabidhi fedha taslimu wanafunzi hao waliomaliza kidato cha sita waliofaulu kwa daraja la kwanza ikiwa ni zawadi ya ufaulu wao. Dr. Idris amesema ili kufanikiwa katika masomo yao ya elimu ya juu ni lazima kuandaa mikakati madhubuti ikiwemo kuwa na ushirikiano na kuondoa ubinafsi kati yao na wengine.
Lazima kutafuta marafiki wema, marafiki ambao mna malengo ya namna moja, na mkishirikiana nao hao, basi mtafanikiwa katika masomo yenu, mtamaliza vizuri kama ambavyo mmemaliza katika kidato cha sita, na hatimaye mtarejea nyumbani kutumikia nchi yenu.
Awali akizungumza katika hafla hiyo, mkurugenzi wa taasisi ya Green Light Foundation Salim Musa Omar amewataka wanafunzi hao waliofaulu hasa masomo ya sayansi kuwa bunifu na kutumia fursa na rasilimali zilizopo nchini ili kuondoa tegemeo la kupata ajira serikalini pekee.
Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuleta ombi kwako kama katibu mkuu, tushikamaneni serikali pamoja na wadau, sisi binafsi, kutoa perception hizi mbaya za kufikiria tu ajira ndani ya serikali. Ni vizuri kuitumikia serikali yetu, lakini tuwe na plan A mpaka Z. Mimi kama mkurugenzi wa Green Light Foundation hapa sio tu.
Khadija Shamte Mzee kutoka PBZ amesema wameamua kushirikiana na taasisi ya Green Light Foundation kuwazawadia wanafunzi hao ili kuwa chachu ya wengine, hivyo amewaomba kuwa na nidhamu na kutekeleza wajibu wao.
Ili kuongeza ari ya wanafunzi, tunataka wanafunzi wengine waone ambao hawajafika form 6 na waongeze bidii kwa kutarajia mazuri zaidi kutoka PBZ. Kwa hiyo wahitimu, narudi kwenu, ni vyema mkaelewa kwa kumaliza kidato cha sita kama alivyosema mkurugenzi.
Nao baadhi ya wanafunzi wamesema wafarijika kupatiwa zawadi hiyo ya fedha na kuahidi kutekeleza wajibu wao kwa faida yao na taifa kwa ujumla.
Na kwa kweli nimepokea kwa furaha sana, ukizingatia kwamba sikuwahi kuwa na kiwango hicho cha fedha kwa pamoja hapo awali. Kwa hivyo nawapongeza sana Green Light Foundation kwa kushirikiana na People's Bank of Zanzibar.
Tunaelekea huku huku ambao wao wako, tutajitahidi kwa siku za baadaye, Allah akituwezesha, tutakuwa bega kwa bega nao na tutajitahidi kutoa mchango wetu kwa hili kuhakikisha, kwa sababu lengo kuu tumeshalifahamu ni kuwa motivate wanafunzi.
Safari ya kusoma ni ndefu, wasikate tamaa katika njia, wakiona wamefeli wajitahidi sana, wasimsahau Mungu, washirikiane na wenzao.
Kwa upande wao, baadhi ya wazazi wamewasisitiza watoto wao kuzingatia masomo na sio kufanya mambo yasiyo na maana.
Wanafunzi maoni yangu nawaambia kwamba wajitahidi kusoma, wasidharau walimu, wasidharau wazee.
Naiomba serikali au naishukuru serikali kwa ujumla, serikali kuu pamoja na serikali ya mkoa kwa juhudi zao walizozifanya. Kwa kweli wametutia moyo na wamewatia moyo wanafunzi kwa ajili ya kuendelea na masomo.
Zawadi ya wanafunzi ni jambo zuri sana, kwa hivyo tunaomba kila mwaka liwepo ili watoto waweze.
Wanafunzi hao waliozadiwa walipata daraja la kwanza pointi 3 wamepatiwa shilingi milioni 3, wakati waliopata daraja la kwanza pointi 5 walipatiwa shilingi milioni 1,500,000, na waliopata daraja la kwanza pointi 6 hadi 9 wamepatiwa kiasi cha shilingi milioni 1 kila mwanafunzi. Amur Khamis, ZCTV.